Vifaa vya moto.
Naam, huko Shinyanga msimu wa Fiesta 2016 unaoambatana na kampeni ya Fursa Ongeza Thamani umewakumbuka wanafunzi wenye albinism mkoani Shinyanga, ambapo sasa kila mwanamuziki anayeshiriki Fiesta atapata nafasi ya kuwa karibu kimsaada na mwanafunzi mmoja mwenye ualbino. Aziz Kindamba ametuandalia taarifa ambayo inasomwa na Walugano Mwakalobo.
Wanafunzi wenye albinism kutoka shule ya msingi Buhangija iliyopo mkoani Shinyanga ni miongoni mwa jamii iliyokuwa ikiishi kwa wasiwasi mkubwa kutokana na matendo mabaya waliokuwa wakifanyiwa na baadhi ya watu, hali iliyopelekea wengi wao kupoteza ndoto zao.
Tuna ndoto za kuwa madokta, tuna ndoto za kuwa mapilot, tuna ndoto nyingi za maisha, tuwezeshwe, tunaweza. Tuna ndoto
Lakini msimu wa Fiesta 2016 unaoambatana na kampeni ya Fursa Ongeza Thamani unarudisha ndoto za wanafunzi hao zaidi ya 400.
tuna ndoto za kuwa mapilot, tuna ndoto nyingi za maisha, tuwezeshwe, tunaweza.
Kupitia jukwaa la Fursa Ongeza Thamani, mkurugenzi wa vipindi na uzalishaji wa Clouds Ruge Mutahaba anatambulisha utaratibu mpya wa kuwasaidia wanafunzi hao.
Idea yetu sisi ni kwamba kwa sababu kuna wasanii hawa ambao nitawaita hapa mbele pamoja na wengine wanaokuja, wana nafasi kubwa kwenye jamii, wanafahamika kwenye jamii. Wao kila mmoja kwa walioko hapa, pamoja na watangazaji wa Clouds, pamoja na sisi wakurugenzi, pamoja na viongozi akiwemo mkuu wa mkoa, kila mmoja atamchukua mtoto mmoja na kuwa kaka yake au dada yake katika maisha yake kuanzia siku ya leo.
Nao baadhi ya wanamuziki pamoja na watangazaji wa Clouds wakaonekana kulipokea kwa mikono miwili wazo hilo, na hatimaye kila mmoja akapata nafasi ya kuchagua mwanafunzi mmoja atakayehakikisha na kuwa naye karibu muda wote na kumsaidia baadhi ya changamoto.
Rafiki yangu unaitwa nani baba?
Naitwa Simon Wilson.
Simon Wilson. Sawa, mimi rafiki yangu anaitwa Simon Wilson. Na mimi ningependa wawili. Mimi kwa sababu sina mtoto wa kike ningependa na wa kike mmoja. Nampenda na wa kike mmoja. Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Pendo Pedro, nasoma darasa la 5.
Pendo na Simon ni marafiki zangu kuanzia sasa hivi, na nawahakikishia watafika mpaka chuo kikuu kupitia mimi.
Binafsi mimi ni mtoto wa kike ambaye nimejaliwa kuwa na mtoto wa kike mdogo anaitwa Rahma, na sasa hivi yuko shuleni. Na nilikuwa natamani nikikaa hapa nipate mwingine wa kiume, naona kama nimemaliza. Unaitwa nani?
Hamisi.
Naitwa Hamisi. Hamisi nani?
Hamisi.
Hamisi Yahya. Huyu binafsi naweza kusema kwamba nimekuwa ndugu yake, nimekuwa rafiki yake, nimekuwa dada yake. Nataka kuwa ndugu, rafiki na dada ili tuweze kushare vitu vingi na yeye. Na sitaki kuahidi mengi makubwa, ila inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitakuwa naye pamoja na nitakuwa naye sambamba.
Rafiki yangu hapa anaitwa Grace. Nilichogundua kwamba Grace kama mwoga sana hivi, na mnaweza mkaona umri wake ya. Mimi nimefurahi kukutana naye na mimi nitamlea kama mtoto wangu yani, na naahidi hilo. Nimnyanyue muone. Okay.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Shinyanga Zainabu Telack, ambaye alikuwa mgeni rasmi kwenye tukio hilo, akaipongeza kampuni ya Clouds Media Group na wanamuziki kwa wazo hilo.
Ninaamini imefungua ukurasa mpya katika mioyo ya watoto hawa, katika akili za watoto hawa ambao kama alivyosema mkurugenzi, ni kweli kabisa, wengine wameachwa pale shuleni wakiwa bado wadogo, lakini wamefanya ile shule imekuwa ni nyumbani kwao. Wale wanaosoma shule za sekondari wakienda shuleni wakati wa likizo wanarudi pale, kwa sababu ndiko wanakoona kwamba kwao ni mahali salama.
Haya ni matunda ya semina za fursa kupitia msimu wa Fiesta 2016, ambapo siku huu zaidi ya wanamuziki 15 watashambulia jukwaa la Fiesta mkoani Shinyanga.
Mimi naendelea kuamini ndugu sio lazima uzaliwe naye baba.